Benki ya kifedha CRDB imezindua rasmi uuzaji wa hatifungani ya kijani, yani kijani bond, inayotoa fursa kwa watu wote kuwekeza kuanzia shilingi 500,000 kwa riba ya asilimia 10.25 kwa mwaka. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa hatifungani hiyo, mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Abdulmajid Nsekela amesema kuwa hatifungani hiyo imelenga kumgusa Mtanzania wa kila hali kuwekeza katika benki hiyo.
Hatifungani ya kijani ambayo inakwenda kuuzwa na benki ya CRDB ni uwekezaji ambao iwe mtu binafsi, kampuni, shirika au taasisi inaweza kuwekeza kwa kianzio cha shilingi 500,000 tu. Kwa imelenga kumgusa Mtanzania wa kila aina. Tunatarajia hata wafanyakazi wa serikali watawekeza kuanzia shilingi 5,000 kuongezeka. Hivyo tofauti na wengi wanavyodhani, huu ni uwekezaji ambao hata Mtanzania wa kawaida ataweza kufaidi, kuweza kuwekeza kiasi hicho.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya masoko ya mitaji ya dhamana CMSA Nicodemus Mukama amesema kuwa hatifungani hiyo imeweka historia ya kuwa hatifungani kubwa kusini mwa jangwa la Sahara na kwamba itakuwa na matokeo chanya kwa jamii.
Kwa kuwa hii ni hati fungani ya kwanza ambayo inaweka historia kusini mwa jangwa la Sahara, kwa kuwa hati fungani ambayo ina vipengele vikuu vinne. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni multi currency, itatolewa katika fedha aina mbalimbali, kwa maana fedha za Kitanzania, lakini fedha za kigeni ikiwa ni pamoja na fedha za dola za Kimarekani. Pili ni hati fungani ambayo ina kijani, na ndio maana hapa tunaona ni kijani bond. Lakini ni hati fungani ambayo itakuwa na mguso na matokeo chanya kwa jamii. Kwa hiyo kwa pamoja tunaita ni Multi Currency Green Social and Sustainability Bond, the biggest not only in Tanzania but in Sub-Saharan Africa.
Aidha, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, amewataka Watanzania kuchangamkia fursa hiyo ili kunufaika na hatifungani ya kijani.
Kuhamasisha Watanzania kuchangamkia hati fungani hizi. Interest hii 10.25 ni kubwa sana, na shilingi 500,000 na kuendelea. Kwa hivyo ni uwekezaji wa maana, uwekezaji mkubwa wa maana ambao ukishawekeza fedha zako unatulia nyumbani, unasubiri akina Nsekela wafanye ya kwao, wewe baada ya miezi 6 wakuletee fedha. Unataka nini katika dunia hii? Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wachangamkie fursa hizi muhimu sana.
Justin Kosan, Mlimani TV, elimu kwanza.